Hapa ni MOZ Public TV. So tunapatikana hapa Des Moines, Iowa, na leo tuko na exclusive interview na msanii wetu wa Lucky Vocalist. So tutakwenda kupiga naye story na kumjua vitu vingi sana kutoka kwake, kutokana na mziki wake pia. So kaa karibu nasi, endelea kufuatilia MOZ Public TV. Pia usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kushare. So let's go. Brother, vipi?
Ya, fresh mwanangu, vipi yani?
Shwari shwari, mambo yanaenda?
Ya, mambo fresh kabisa, namshukuru Allah.
Okay, poa. Karibu sana kwenye MOZ Public TV bro.
Da, asante sana kabisa, nimekaribia. Yeah.
Okay, so hii ni MOZ Public TV na hapa tuko na msanii Lucky Vocalist. Labda watu wangetaka kujua Lucky Vocalist ni mtu gani hasa?
Oh, Lucky Vocalist ni mtu tu simple kabisa kama jinsi ulivyomtambulisha hapo, ni msanii, anapiga mziki, bongo flava. Yeah, ndo hivyo.
Okay, Lucky Vocalist, na najua una muda kidogo tokea uingie kwenye industry ya mziki hii, na najua una mambo ambayo umeshayaona na kujifunza pia kwenye mziki. Kuna kitu gani ambayo umeshakiona kama vile kina challenge sana kwenye upande wako wa mziki?
Da, ni vitu vingi sana. Vitu vingi sana kabisa. Yani naweza nikasema kwa baadhi wa video yani na wasichana wenyewe wa video vixen kwa kupatikana sio rahisi kabisa. Hata video nayo da, kufanya video yani ni shida sana mwanangu, shida sana kabisa.
Okay, sawa. So ugumu huo unapatikana kufatana na nini hasa? Ma video vixen wanazingua au kuwapata ni issue?
Yani tuseme kuwapata ni issue, na pia hata ukiwapata wanafikia kuzingua. Yani unakuta da, labda next week tumepanga tutashuti video, itakuwa ni masaa kadhaa, unakuta anakuambia da, mimi sitokuwepo tena, familia imenibana, vitu kama hivyo. Yani anakuwa amezingua hiyo siku hivyo yani. Umeacha hivyo kabisa, hamna. Yeah.
Okay, poa. Ma video vixen ina maana ndo wanazingua kwenye kazi yenu ya mziki, lakini ukiachana na ma video vixen, kwa upande wako wewe kama msanii mwenye kazi yako una handle vipi kuhusiana na matatizo kama hayo? Unajitahidi kiasi gani mpaka uhakikishe ngoma yako imekamilika au kazi yako umeifanya kwa ufasaha?
Da, cha kwanza naweza kusema juhudi na ni kitu kinakipenda. Unajua ukipenda kitu da, haijalishi eti kama da amezingua eti ndio itanikatisha tamaa, hapana. Yaani ni kawaida tu kwenye kazi, unajua kwenye kazi tena changamoto hazikosi yani. Yeah, navumilia tu.
Okay, sawa sana. So Lucky Vocalist, hivi tukimzungumzia Lucky Vocalist ni jina la kimziki au ndio jina lako kamilifu kabisa kutoka kwa baba na mama?
Da, yani ukizungumzia Lucky Vocalist naweza nikasema ndio jina linatumia kwenye mziki, yani kwenye sanaa kabisa yani.
Okay.
Yeah.
So na hilo ndio jina lako kamili kabisa ulilopangwa na baba yako na mama yako kipindi umezaliwa, au ni la kutumia tu kwenye mziki?
Da, hilo hapana. Yani hilo ni la sanaa tu, yani la kazi, yani ni jina la kazi. Yeah.
Okay, poa. Labda watu wangetaka kukujua Lucky Vocalist ni mtu gani hasa au anaitwa jina gani lake ambao amepangwa na baba yake na mama yake. So labda tungependa utuambie wazi jina lako ni nani?
Kwa upande wa majina kweli kabisa mimi naitwa Hussein. Naitwa Hussein kabisa. Yani kwenye upande wa familia wananijua tu Hussein kabisa yani.
Okay, cool sana Hussein. Lakini vile vile jamani, tunaye hapa mtu anatambulika kama Lucky Vocalist. Alitueleza kuwa jina lake ni Hussein ambalo amepangwa na baba yake na mama yake. So lakini kwenye mziki anatambulika kama Lucky Vocalist. So tuzungumzie kwanza kidogo kuhusu kazi yako Lucky Vocalist. Kwa sasa hivi tokea uanze mziki wako una ngoma ngapi sana?
Kwa sasa hivi na ngoma nyingi sana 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 kabisa. Useme tu bado sijazitoa, kwa maana kuna ngoma nimefanya mwaka 2019, 18 mpaka hivi zipo ndani sijatoa kabisa yani. Yaani ngoma nyingi sana. Kama jinsi nilivyokutaarifu, changamoto zipo nyingi sana na ndio maana zinatufanya sisi ngoma tunakuwa tunatoa ngoma kwa yani slow sana, vitu kama hivyo.
Kwa hafifu yani.
Yeah, vitu kama hivyo yani.
Okay, so unahisi utaratibu gani ambao umeuchukua kuhusiana na ngoma za tokea mwaka 2018 bado zimo ndani mpaka hivi Tunakaribia I mean, tuko mwishoni wa mwaka 2021 kukaribia 2022. So unategemea nini kuzitoa hizo ngoma? Labda huoni kama zinachelewa sana au kuna mpangilio umejipanga kama utatoa utaanza kuzitoa kama mwakani hivi au?
Ya kuhusiana na hizo ngoma kweli da, nilikuwa na mpangilio wa kuzitoa huu mwaka huu, niufungie mwaka kabisa hizo ngoma, lakini da matatizo mengine, unajua mimi ni mtu wa matatizo sana, alafu matatizo yanatoka yani pande nyingi nyingi sana, kwenye familia, kwenye mziki, vitu kama hivyo. So yani matatizo yakinikabili hivyo, da kwenye mziki naacha kwanza, nafuatana kwanza mambo ya familia, naona ya.
Okay, sawa. Huo mziki wako unaufanya kwa kutegemea ukunufaishe nini hasa, au unafanya mziki tu kwa kuona walio wengi wanafanya mziki, nataka tu nifaidi na mimi, au niburudike kama wanavyoburudika wengine, au kuna malengo ambayo umeyategesha kwenye mziki wako?
Ya kweli kwenye ubazi wa mziki nina malengo na ndio maana nafanya mziki. Laiti singelikuwa na malengo, kwa kufuatana changamoto kuwa nyingi ningelikuwa nishaacha mziki. Kwa maana navumilia kwa kuwa ni kitu kinakipenda alafu na malengo. Unajua mtu ukiwa na malengo kwenye kitu, hata yani utakubaliana na chochote kile kabisa yani. Yeah.
Poa sana. Na malengo yako ni yapi hasa kwenye mziki? Unataka mziki ukutoe hapo ulipo ukusogeze hadi mpaka kwenye hali gani hasa, au tuseme kwenye hatua gani?
Da, malengo yangu yani naweza nikasema kikubwa zaidi kwenye mziki wangu, napendaga siku moja nije kuwa mtu mkubwa tu katika sanaa, alafu nifikie hata kuinua wengine wenye wana vipaji kama vyangu, ni malengo kama ya kwangu, na wenye wanataka kuwa kama da, mimi napendaga kuwa kama Lucky Vocalist. Ndo swala langu nataka, na pia nije nibadilishe maisha yangu, familia yangu, vitu kama hivyo. Yani hata jamii yangu pia, nisaidie maskini, vitu kama hivyo ya.
Poa sana kabisa, mawazo mazuri unayokuwa nayo, lakini vile vile ningependa kuuliza kuhusiana na, najua hapa Marekani kuna wasanii wengi ambao wameshaibuka siku hizi, ngoma tunaziona tofauti tofauti na wasanii tofauti. Labda kwa upande wako kuna ugumu gani au kuna lengo gani au niseme wazo yako ni yapi ya kuona kama mbona wasanii wamekuwa wengi, vipi tutatusuaje sisi?
Hilo sio tatizo. Kuwa wengi sio tatizo, kila mtu ana njia yake ya kutoka. Unaona, kwa soko connections niko nazo na zenye wako nazo ziko tofauti tofauti. Kwa sababu mimi sijui siku gani nitatoboa maisha bro, ama nitatoboa mziki kabisa, nasema naenda international kabisa. Yani sijui. Unaona, hiyo siku sijui, lakini juhudi yangu na ile kazi yangu, yani napiga kazi sana ili nihakikishe kweli mtu amekubali ngoma zangu, ndio itanifanya mimi siku moja nafikia hayo malengo. Ndio maana nimekuambia kila mtu atatoka kwenye njia yake. Najua tunapiga mziki sote tuna talent, ila kutusua kila mtu atatoka kwenye njia yake. Yeah.
Okay, na vocalist alivyoanza mziki, nini hasa kimemsukuma au amejuaje kama ana kipaji cha kufanya mziki na kuelekea kuanza kufanya mziki bila kusita?
Da. Kwa kweli yani da, mimi nipenda mziki toka nikingali mtoto sana. Na kile kinisukuma sana nipige mziki niyo tu kuona naipenda, yani ni kitu kenye kiko ndani ya roho, yani unakuta da nikifanya hiki kitu mimi nitapata manufaa kabisa yani. So nikaona da acha nijaribu. Nikajaribu tu mpaka hivi yani inakuwa niko da fresh kabisa. Naona simple sasa hivi kuandishi na pia hivyo kutafuta vocal inakuwa ni nyepesi sana kabisa yani. Namshukuru Allah kabisa kwa upande huo. Yeah.
Poa sana. Vocalist anaungwa mkono na nani hasa, au niseme kwa upande wa swali niulize kama Lucky Vocalist ana management au anajibeba tu mwenyewe?
Da, mimi sina management kabisa, ila najisukuma mwenyewe. Yani najisukuma mwenyewe kabisa. Yeah, management yoyote ile.
Okay, kwa hiyo gharama zote za mziki, kila kitu mhusika ni wewe mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe kabisa yani. Chochote kile kwenye mziki mimi ni chochote kabisa yani, gharama zote ni zangu mimi.
Wow. Safi sana. Vipi kuhusu familia yako, inaongeleaje kuhusu mziki wako au ulivyoanza kuingia kwenye mziki? Waliongea kitu gani au walifikiria nini kwa kusema eti hivi mtoto wetu alikuwa labda hapo kwenye mambo ya mziki na kuona tu ghafla Huseni, kwa upande wao, kwa sababu nasema nyumbani kwenu nakujua kama Huseni, wakawa wanasema mtoto wetu Huseni mbona ameingia kwenye mambo ya mziki? Vipi waliongeaje wazazi?
Da, naweza nikasema kwa wazazi, mzazi wa kike ndo alikuwa anapinga na mpaka hivi anakuwa anapinga kabisa.
Yaani ukiniuliza swali kuhusiana labda wanapinga kwa nini, mimi nitakwambia. Lakini kuhusiana na wadada zangu, baba yangu pia mwenyewe anakuwaga yuko na comment kwenye performance zangu, vitu kama hivyo. Yaani mzee anafurahia kabisa yani. Lakini mama do, hapana, yani hapendezi na hapendi kabisa yani.
Wow, inapendeza sana. So unahisi mama kwa nini hapendi?
Ah, kweli sana. Unajua hii kuonekana kwenye TV, umevaa vizuri, umepiga cheni, piga hereni, piga kiatu kikali, piga nani kama hivi tu yani. Watu wanakuwa jamaa ana pesa, vile unajijengea uadui. Ile kujijengea uadui unasema da, huyu jamaa ndio si ndio yule kwenye video, wanakuwa unajijengea uadui na pia inafikia siku labda watakuua. Unajua uadui yani anakuua popote pale. Ndio hivyo mama anakuwa anaogopa. Unajua mama ananipenda sana alafu apendagi nipotee mapema sana. Ya ndio inakuwa hivyo. Yani mama hapendi kabisa. Yani kumziki aniungi mkono kabisa, anakataa.
Safi sana. Sasa kwa hilo unakuwa unachukua maamuzi gani ili umueleweshe mama kuhusu mambo unayoyafanya, sio anayofikiria kwamba unaweza ukauawa kwa watu kufikiria labda una pesa nini. Haujawahi kuchukua time kabisa umweke chini na kumuelewesha mama mziki una manufaa haya na anayafanya kwa manufaa haya?
Bado kabisa yani kumwambia eti da mziki nafanya hivi nafanya hivi bado sijamwambiaga, lakini najua siku moja tu atagundua hilo. Kwa nini napenda mziki. Kwa maana unajua mtu changamoto kama jinsi nilivyokuambia mwanzo, tunapitia changamoto nyingi sana. Kuna watu wanaweza kapende tu ende uperform kwenye harusi yake kwa bure. Na unakuta wewe una spend pesa kwa vitu vyako ili ngoma yako itoke kali, video itoke kali, yani audio itoke international audio. Iwe na yani unasikilika kabisa, unadai da nimesikia ngoma. Wengine wanakuwa wanapenda da aje tu atuperformie hapa bwana, yani aburudishe hapa. Sasa unakutaga mimi napendaga nikienda kuperform nikipata hata kidogo tu nije hata nipitishe pitishe nyumbani, nanunua vitu vitu, mama anakuwa anakula kula hajui kama hizo pesa zinatoka wapi, ila simwambiagi. Ya ndio hivyo yani.
Okay, sasa hiyo ni vizuri na tuachane na mambo ya familia, tuongelee mziki wako. Vipi kuhusu hapa mnapofanyia mziki, vijana wengi mpo hapa kwetu Des Moines, Iowa. So kuna mpango gani hasa kuhusu kolabo na wasanii wenzio? Umeshawahi kufanya kolabo au una mpango wowote kuhusu kolabo?
Ya mimi na mpango wa kupiga collab na wasanii wengi tu. Kwanza hapa hapa nyumbani hapa Des Moines hapa na mpango wa kufanya hiyo kazi, lakini bado kwanza, kwa maana nataka kwanza kazi zangu kama hizi nilikwambia za mwaka huko, nataka ndio nizitoe toe sana kabisa, lakini collab zipo, nishafanya fanya collab. Yeah.
Okay, zimeshafanyiwa tayari au ndo una mpango wa kuzifanya alafu zitolewe, au zimeshafanyiwa tayari zinasubiria tu masaa yake kamili au niseme wakati wake kamili tu wa kuzitoa?
Yani collab nimeshafanya zimoja, ila sio wao wasanii wa hapa eti kusema eti ni wengine wengine, yani different community, ni ingine jamii, unakuta wazungu vitu kama hivyo nishafanya, lakini kusema hii community yetu bado kabisa, yani bado, lakini tumeandaa andaa, tuna mpango huo. Yeah.
Okay, msanii Lucky ana ukaribu na msanii gani hapa kwetu Des Moines?
Da hapa da nipo karibu na wasanii wengi tu yani. Wale wote unawajua nakuwaga niko karibu nao. Sime tu ule ubizo wa kazi ndio natufanya da hao jamaa hatupo karibu sana. Lakini mwenye kwa niko karibu naye sana kwa ni Freddy Boy. Yeah.
Okay, Freddy Boy, kwa nini sasa hamjawahi kufanya ngoma pamoja na Freddy Boy?
Ah, nahisi tushaka kufanya naye ngoma. Tushaka kufanya naye ngoma ya Commando, sijui kama unaifahamu lakini.
Ah, okay. Umeshiriki mle ndani na wewe?
Ya nimeshiriki mle kabisa yani Commando.
Okay, ile ngoma ya Commando ni ngoma ya nani?
Ah, ile ngoma ni ya Freddy Boy.
Okay, safi sana. Na tukizungumzia kuhusu mziki wako, ni nani hasa aliye kuinspire kusema eti mimi nimeamua kupenda mziki na nitapenda mziki wangu na nitaufanya kwa kupitia njia ya mtu fulani, labda niwe namwangalia msanii fulani mkubwa, niwe nafuata nyayo zake nini, vitu kama hivyo?
Da, siwezi nikasema ni msanii upi kwa maana nifuatilia wasanii wengi sana. Unaona, wasanii wengi sana nilikuwa napenda da, mimi napenda niwe kama huyu, niwe kama huyu, niwe kama huyu. Unaona? Ikawa ni hivyo, lakini msanii mwenye nilikuwa nafuatilia sana sana zamani sana ilikuwa ni hao wa marapa, wanasema like naweza nikasema Professor J, Young Killer au lakini sasa hivi inakuwa da Harmonize nakuwa namfuatilia sana na kundi yake yani vitu kama hivyo.
Sasa Ulisema hapo awali ulikuwa unamfuatilia Professor J na mwingine nani kama Young Killer.
Young Killer, Young.
Okay, sasa kwa nini umeamua kuwatupa wao ukaanza kumfuatilia Harmonize?
Unajua juhudi ya kazi ndio inamfanya mtu apate wanafunzi wengine. Yaani wanafunzi wakuwa wanapenda na napenda niwe kama huyu. Unaona? Unajua nikiongelea Harmonize ni mtu mwana juhudi sana. Alafu ile juhudi yake inatupatia hata sida. Mimi napenda niwe kama huyu jamaa. Kwa maana anajituma sana. Yeye ajali. Yaani usipomsupport, umsupport yeye ajali yani. Yaani vitu kama hivyo yani. Wala jamaa da kuhusiana na Professor J na Young Killer sasa hivi na hii kiburi kiburi sana, so vitu kama hivyo sio vizuri. Na ukiwekea kiburi wana mashabiki watakutupa bro. Watakutupa kabisa yani, yeah.
Okay, sawa. So watu wanaweza wakajiuliza Lucky alikuwa anafuatilia watu wa hip hop. Of course najua Professor J na wewe uliomsema ni watu wa hip hop. Vipi sasa wewe ukawa unafuatilia hao na ukaja kuanza kuimba nyimbo ya tofauti ambayo sio hip hop?
Vizuri sana kabisa. So unajua hata kwenye maisha unaweza ukapende niwe kama huyu. Ukawa yani ile juhudi yake ndio kwa umefuata, lakini kuimba ukawa tofauti. Yaani mimi nifuata juhudi tu, ila kuimba ikawa ni tofauti. Yeah, nikaona da mimi nikifuata juhudi ya huyu jamaa na kuimba ikiwa tofauti itanipeleka tu. Yeah, ikawa ni hivyo. Lakini kuona da jamaa mbona kama yani chini chini tena, yani hawapendi tena vile vitu kama hivyo. Nikahamia Konde Gang bro.
Okay, so una ndoto zote fulani zile za kusema eti itafikia siku au mwaka uje kufanya collab na mmoja wa mwanamemba pale Konde Gang?
Yeah bro, hiyo ni ndoto yangu kabisa. Yaani kwanza ni good opportunity kwanza yenye nakuwa nahitaji sana kwenye life yangu. Kwa maana itakuwa ni hatua kubwa sana. Unaona? Itanifanya mimi kufahamika sana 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 kabisa. Yaani hatusini Tanzania mzima inaweza ikanifahamu kwa siku moja tu hivi. Yeah, hiyo ni ndoto yangu bro.
Safi sana. Labda utuibie siri kidogo, hata kama najua hiyo ni mambo yako ambayo umeyapanga kwenye roho yako ambayo hujawahi kuiweka public, lakini utuibie tu kama siri. So pale kuna wasanii wengi, msanii yupi ambao unatamani uanze naye kwanza collab pale Konde Gang?
Da, mimi nakuwa napenda Ibra kwanza. Ibra. Kwa maana Ibra mkubali bro. Ibra mkubali, yani yupo fresh, akisimama amesimama. Yaani nikisema amesimama, amesimama kwa hiyo. Yaani kutoka mwanangu.
Kwa hiyo unataka uanze na collab na mtoto na baba yupo?
Unajua ni kufuatana jinsi tu maamuzi, yani unakuta da, mbona baba mwenyewe yuko busy sana kutafutia watoto. Hata nikianza na mtoto na mtoto ameshatoboa. Ni hiyo ni good opportunity hata na mimi kutoboa. Yaani mimi nakubali kabisa yani. Yeah.
Okay, safi sana. Na nataka niulize kuhusu changamoto yako au changamoto yenu wasanii kuhusu mambo ya kualikwa kwenye ma event tofauti tofauti. Kuna malipo ambayo yanatokea kule au mnaenda tu kwa kusupport wanaoalika au kuna chochote mnachokipata kule?
Yeah. Swali nzuri sana. Kama jinsi ulivyosema hiyo ma MVT hiyo inakutana kwanza, sometimes wengine wanakuambia labda tutakulipa. Na wengine watasema da tusaidie, tunajua si ni ndugu. Sasa ukinyemelea sana vitu vya ndugu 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 utakuwa unajishusha. Unaona? Utajishusha kabisa. Na mimi hata ukiwa haunionioni kama kuna nani da hapa mbona Lucky hajatokea hapa, ujue vile tumepingana. Yaani tunapingana kabisa, vitu vya bure mimi sitaki tena. Sitaki kabisa. Kwa mimi natumia hela yangu nifanye kitu alafu unataka nikifanyie kwa bure kwako. Mimi yani sipendi kabisa. Yani hata sitotokea kabisa vitu kama hivyo. Lakini tukielewana mimi nakuja kabisa. Yani hata gazi usijali, mimi nitanania kwangu. Cha muhimu tu nipe mpunga, nimalize pale basi nisepe home.
Okay, so nafikiri jamani mnamsikiliza Lucky Vocalist anavyopenda kutuambia kuwa hataki tena mambo ya bure bure kwa sababu anaspendi pesa zake kwa kutumia mziki wake. So cha kufanya ukipenda kumbook unatakiwa uandae kidogo mpunga kwa sababu ana invest sana kwenye kazi yake pia. Na okay, Lucky, lini utakwenda kutoa album au EP?
Da, hii ni ndoto yangu juu. Yaani ndoto yangu kabisa. Ila nahisi Mwenyezi Mungu akisaidia, akinipa afya njema na nguvu kabisa na juhudi nyingi sana, kwa maana nimejipanga kabisa. Yani mwaka huu najipanga kabisa, mwaka ujao namaanisha namejipanga kabisa, naweza nikatoa EP, naweza nikatoe kabisa. Yani nitatoa.
Okay, Okay, labda hiyo EP una mpango wa EP yako iwe na ngoma ngapi hasa, au kutakuwa kuna collab ndani yake au ni zote zitakuwa full Lucky vocalist?
Oh, swali nzuri. Kwenye EP yangu mimi nimeandaa kwanza ngoma zizikuwemo ni 4. Naona ni 4.
Okay.
Na humo kwenye hizo ngoma kutapatikana collab 2 tu, lakini zingine ngoma 2 itakuwa ni za kwangu. Yeah. Na pia tutarajie kuna msanii maarufu Tanzania ni mwanamke, nitapiga naye.
Wow. Vizuri sana Lucky. Naona mambo yanaanza kufunguka sasa. Milango inaanza kufunguka, so labda kidogo tuibie siri mwanamke huyu ambaye anatoka Tanzania. Unaweza kutuibia siri jina yake ni nani afu tumjue?
Yani bado, yani nyinyi mnamfahamu lakini bado hadi muhakikishe kabisa. Yani da, laki, yani siamini kabisa mpiga na ujamaa. Ya vitu kama hivyo. Ya, yani ni siri kubwa sana kabisa. Nitaka tu niseme lakini ni siri kabisa yani. Yani nyinyi mnamfahamu, nahisi mnamfahamu sana tu. Lakini itatokea siku tu dunia itawaka mwanangu.
Safi sana na hongera sana kwa kufanikisha kufanya hilo, kama ni jambo la userious, kwa sababu kwenye kazi tunawishi vitu kama hivyo, wasanii wetu waende international. So vipi kuhusu hapa, labda kutuambia basi hata huu mwingine msanii ambaye utamshirikisha kwa upande huu wa kwetu Amerika, ni msanii gani, au ni wa kiume au ni wa kike?
Huku Marekani hapana. Yaani huku Marekani sina collab yoyote yenye itaenda kwenye EP. Naona itakuwa ni ngoma ngoma tu zingine za ya taifa, lakini kwenye EP hamna kabisa.
Kwa hiyo hizo zote ulisema kwenye EP kutakuwa kuna ngoma 4. Kuna ngoma 2 za kwako, ngoma 2 ni kolabo, na hiyo kolabo moja ukatutajia kwamba ni msanii wa kike kutoka Tanzania. Vipi kuhusu kolabo nyingine, ni msanii kutoka wapi?
Tanzania tena wa kiume.
Wow.
Wa kiume kabisa.
Hongera sana brother, hongera sana kabisa. Naona mambo ni mazuri. Vipi kuhusu connection za kupata, vipi connection za huko kwa watu wa Tanzania umezipata pataje?
Da, yani kama jinsi nilivyokuambia awali hapo. Yani juhudi bro, ukiwa na juhudi hata awe msanii gani aweza akakudharau. Ukiwa na juhudi tu, hata awe msanii gani, yani hata awe Aja, hata awe Rihanna, akisema dogo ana juhudi, aweza akakataa kuna ni kujibu SMS yako. Anadhani dogo ana juhudi kabisa, sasa nimjibu, nimsikilize kwanza na nini huyu. Unaona? Na vile unajua kazi zako zile hata ziko YouTube, unaweza kumtumia mtu. Akasema da dogo, una kitu ndani yako. Kuna kitu mimi nitakusaidia. Unaona, nitakusaidia kabisa. Kile nitakusaidia mimi ni kukusupport tu. Yaani wewe upate pate ile na njia njia, yani utoboe vitu kama hivyo. Yeah. Mimi ni test watu wengi sasa hivi, nina watu wengi kabisa, lakini sitowataja majina kabisa. Tabaki siri yangu forever. Yeah.
Okay, sawa. Vocalist uko kwenye mahusiano?
Mimi? Yeah, yani niko mahusiano hivyo hivyo yani. Ila nipo kwenye mahusiano.
Ya hivyo hivyo.
Yeah, hivyo hivyo kaka.
Vipi kuoa lini sasa?
Da, kuoa bado. Hata yani hata mawazo sina. Sina kabisa ndugu yangu.
Bana, vocalist bado anakula ujana jamani, hajatarajia kuoa kabisa. Kwa hiyo vipi kuhusu huyu mwanamke wako akija kusikia kwamba eti wewe haujakuwa tayari kuoa na kwa upande wake labda anategemea uje umuoe hapa karibuni, itakuwaje? Utakubali kuharibu mahusiano kisa hujataka kuoa?
Yeye anajua kama yani sitaki kuoa sasa hivi. Ndio maana yani anaitambua hilo. Yani maongezi yetu yote ni hivyo hivyo. Yani hiyo ni kesi kabisa, yani anajua hilo. Yeah.
Safi sana kabisa. Vipi sasa kuhusu nyumbani, najua hakuna usumbufu wowote ule, mbona unakawia kawia vipi? Tunahitaji mjukuu.
Da, unajua hiyo inakuwa ni ndoto yote ya wazazi wetu, unajua tena. Da, mimi napenda nimlee mjukuu, yani sipendi nife bila hata kumuona mjukuu, lakini wajukuu watapata tu, watapata pole pole tu. Uzima, kikubwa uzima. Yeah.
Safi sana. Ndugu mtazamaji, hapa ni MPTV, Moz Public TV. Unaweza kutupata kwa kutembelea akaunti yetu ya Instagram, tunapatikana kama official MPTV, afu kule mwisho kuna namba 4. Uende ukatufollow pale ili kupata update zetu na taarifa zetu zote. So bado tunaendelea kupiga story na Lucky Vocalist. Endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Moz Public TV. So Lucky Vocalist, una spend kiasi gani kuvaa nguo zako za kuandaa kwenye kazi zako tuseme, au kuna mtu ambaye anakusaidia kuhusu designer?
Kuhusiana na Na kuspendi kwenye mavazi yangu ama kwenye kila kitu changu kuhusiana na kazi yangu ni mimi mwenyewe kwanza. Yaani hakuna mtu ananisaidia kuhusiana na labda madesign kama vitu kama hivi, na mimi mwenyewe.
Okay, na vipi kuspendi pesa kuhusu kumlipa video vixen, labda niseme kuwalipa wa madancers? Vipi hayo yote mambo unaweza kuyamudu peke yako?
Ya na yamudu. Yaani nikisema kuyamudu ni vile unakuta da napenda hiki kitu, acha nifanye hivi tu. Yaani nionyeshe watu naweza, ni vitu kama hivyo.
Kweli kabisa.
Kweli yani ndio hivyo.
Vipi kuhusu familia ikusupport kwa kitu chochote kama ulivyotuambia kwamba baba anakusupport kwenye mziki wako na pia dada zako, wadogo zako, kwa sababu umetuambia tu kasoro ni mama ndo anasema sema kama aamini kwenye mambo ya mziki. Vipi labda kuna support yoyote ambayo anakusupport kuhusu kugharamia mziki wako au kufanya mambo yoyote yale ya kuhusu mziki wako?
Hapana. Kusema kweli hapana, ni mimi mwenyewe yani. Chochote ni mimi mwenyewe kabisa. Yaani ukiona chochote, ngoma kali nini, mavazi makali, ni mimi mwenyewe. Yeah.
Safi sana. Tumeona ngoma yako ya Bembeleza kama sikosei inakaribia mwezi mmoja hivi kwenye YouTube na inafanya vizuri pia. Vipi kuhusu mpangilio wa kudondosha ngoma nyingine?
Da. Kwanza cha kwanza nishukuru mashabiki zangu yani kabla hata sijasema, nawashukuru kwanza mashabiki zangu kwa kuniunga mkono. Unajua changamoto zetu tunazipata sana ni hivyo hivyo, kwanza kutoatoa ngoma, tutoe ngoma kwa sana kwa kufatana, tunajisukuma wenyewe, hakuna watu wanatusukuma. Laiti hata kungekuwa watu wanatusukuma, ngoma ingelikuwa ni back to back, yani ngoma ni mwezi mmoja unatoka nyingine, mwezi mmoja nyingine, hivyo na hivyo. Yani hadi mashabiki wanasema da, tumemchoka huyu jamaa. Ngoma ni nyingi sana, lakini changamoto ni hivyo hivyo kutoatoa ngoma. Nakuta yani miezi ngapi unatoa nyingine ngoma kufuatana. Gharama ni nyingi ndugu yangu, gharama nyingi. Yeah.
Safi sana. Labda tu uwaahidi mashabiki zako, lini unawaahidi kudondosha ngoma nyingine mpya ili wapate kuwa na tumaini kusema okay, msanii wetu yuko tayari na anajiandaa kwa sababu ya hili. Vipi, lini utakuja kutudondoshea ngoma nyingine?
Kwa mipango ninayo sasa hivi, mwezi wa pili mwaka ujao, mwezi wa pili natoa nyimbo kabisa. Natoa nyimbo ila itakuwa ni collab na ule nani, ule mzungu.
Oh, una collab na mzungu?
Yaani na collab na mzungu kabisa.
Poa sana kabisa, na pia hongera kwa hilo. Vipi kuhusu gharama za kumpata mzungu, umempataje? Connection zako zimekuwaje mpaka ukaja kumpata mzungu kupiga naye collab?
Nilivyompata yule jamaa ilikuwa ni ulikuwa jamaa yangu pia ni shabiki yangu, najua yuko nasoma college. Sasa kule wakawa na play nyimbo zangu, yeye play nyimbo zangu, jamaa akasema da, mimi na msanii wangu kabisa, mimi nipenda jinsi jamaa anaimba na pia quality ya video zake mimi nazipenda, so mimi napenda tu tufanye kazi. Sasa jamaa akawa anasema da, tufanye kazi aje? Yani umwambie huyu jamaa huyu mnamwangalia hapo, mwambie tufanye kazi. Mimi ni manager mwingine msanii, nifanye naye kazi. Hapo basi hamna shida. Jamaa akaja kunitest bro. Eh bro, unajuaje mimi nilikuwa na play nyimbo zako. Mimi play nyimbo zako kule ukao kwa mwanafunzi wetu akawa ananiambia da, amependa kazi zako, so anataka mfanye kitu, sijui uko tayari. Mimi nikamwambia bro, fresh, hamna shida, mimi nipo tayari. Alafu na yana beat, akasema hapana, hana beat, lakini kama una beat andikeni tu tufanye kitu. So ikawa ni hivyo, yani nikaona da, mimi sitomkatalia. Na acha nimkubalie tu. Ikawa ni hivyo bro. Tukakamilisha, tukaandika nyimbo, tukakamilisha kila kitu na hivi nyimbo iko tayari kabisa.
Safi sana. So unaweza ukatuambia labda huyo msanii mwenzio ambao utapiga naye collab anaitwa nani?
Ya, anaitwa Zay.
Zay. Okay. So vocalist, tukisema tumtoe kwenye mziki au niseme nje ya mziki, vocalist ni mtu wa aina gani?
Da. Ni mtu wa kupenda kusaidia tu yani. Ndio naweza nikasema, yani sina mtu, yani sina kingine kinaweza nikashare. Yani mtu wa kupenda kusaidia, mtu mwenye huruma. Yani hata kama na kiasi kidogo, yani mtu akinihitajia tu, da bro mimi naumwa vitu kama hivi. Ni lazima hata ni tugawane yani vitu kama hivi. Yani ukinitoa kwenye mziki, ni mtu wa kupenda kusaidia sana. Yeah.
Safi sana. Nafikiri ndugu mpenzi mtazamaji, tunafikia kwenye ukingo wa interview yetu na msanii wetu Lucky Vocalist. Labda una chochote cha kuambia mashabiki zako?
Yeah, na chochote alafu nina vingi vya kuambia kabisa. Kinaweza nikawasihi tu ama mashabiki zangu wasituchoki bwana. Mziki kuna gharama nyingi sana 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 sana.
Yani ile support yao inatupatia na sisi nguvu ya kufanya kile kitu. Unaona? Support yao ile kutupush zetu kazi kuzipeleka huku na huku nakuta da.
Ningelikuwa mkubwa wa dawa angetenda miujiza, mana tabu nayopata upweke waniliza. Leo sina ufundi wa kukunogesha, umepata mjuzi anayekufikisha. Ona nakosa amani,
Bila shaka hiki ni kipindi cha Question Challenge. So kaa tayari umsikilize Lucky Vocalist. Mzee, uko tayari?
Da, nipo tayari kabisa.
Okay, poa. Swali la kwanza. Lucky Vocalist ni msanii kutokea hapa Marekani na nafikiri bila shaka hapa Marekani kuna wasanii wengi sana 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 tena sana. Vocalist, unamkubali msanii gani hapa Marekani?
Da, swali ngumu kwangu kabisa yani. Da, mimi nawakubali wote. Nawakubali wote kabisa.
Okay, lakini hii ni question challenge, so unatakiwa kumtaja mmoja tu kati ya hao wengi.
Da, kati yao wengi najikubali mwenyewe.
Wow. Safi sana. Okay. Tunaenda kwenye swali la pili. Kuna swali hapa, kuna Freddy Boy na Mr. Nobody. Wakiwekwa hapo, umchague tu msanii mmoja ambaye utapiga naye collab. Utamchukua msanii.
Da, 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 da. Hapo si swali hatari hiyo kabisa. Kwa maana wote nawakubali, alafu wote ni fire ujue. Yaani wote kwenye uandishi, kwenye sauti, yani wote wapo fire kabisa yani. Da, sijui yupi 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 yupi. Da, ila wote yani.
Okay, sawa, I know, lakini najua kama ni ngumu kwako, lakini inatakiwa tu mchukue mmoja, mwingine umtupe kabisa. Yupi hapo utakaomchukua hapo kwenye hao wawili?
Da, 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 da. Da, kwa maana tunaambiwa mashabiki, da, fanya kazi na huyu jamaa, fanya kazi na huyu jamaa. Da, mimi naweza nikachague Mr. Nobody kwanza kwa maana sijafanya naye kazi. Ya, naweza nikafanye naye kwanza huyo.
Okay, safi sana. Na hapo kuna Martin Classic na kuna Ben Justin. Msanii gani ambao utapenda kudondosha naye ngoma collab hapo?
Da. Eh bana. Da, wote wako, yani kwa upande wa mziki wote wapo fresh kabisa yani. Da, wapo fresh. Da, lakini mwe naweza nikapendi sana kupiga naye kazi kwa maana ukaribu ndio unafanya mtu anafanya kazi na mtu. Naweza nikapiga na Bin Justin. Yeah.
Okay, Ben Justin, cool. Na kwa upande wa ma producer, kuna producer KD, kuna Mpasa na kuna Mang. Oh, okay, yes. Kuna hao wawili ambao ni KD na Mpasa. Yupi hapo ambao unaweza ukapenda kufanya naye kazi?
Da, wote naweza nikafanya nao kazi. Yani wote napenda kufanya nao kazi. Yani swali sijaelewa, yani yupi naweza nikapenda kufanya naye kazi ama yupi na naweza nikamchagua nifanye naye kazi.
Okay, nafikiri hii ni question challenge na swali langu linalenga kuhusu najua wote ni maproducer kati ya KD na Mpasa. So yupi ambao unaweza ukapenda kufanya naye kazi?
KD.
KD. Okay. Na swali la mwisho hapa kuna Mangala MB na kuna Dieudonne Shoot na kuna Gloire.
Wakali wanangu, alafu wanangu kabisa, yani tunazungumza kabisa da. Yani nimchukue yupi nifanye naye kazi yani da.
Yeah.
Da, cha kwanza naweza nikawape sifa kwanza, wote ni wakali kwenye video, yani wanaua kabisa, yani kila mtu ana uwezo wake na experience yake kabisa yani. Lakini mwenye ningelipenda sana kwa maana unajua kwenye hizi kazi za mziki tunafanya tutoane. Kwa maana nikifanya video na huyu jamaa nitamtoa tu.
Okay.
Kuna wasanii wenzangu watanitada, mimi nataka nifanye kazi na huyu jamaa, alafu wanakuwa wanamDM vitu kama hivyo, ni ile inampeleka kupata pesa vitu kama hivyo. So mimi ningelipenda kufanya kazi kwa na Mangala.
Na Mangala. Okay, so nafikiri hiyo ndio ilikuwa question challenge kwa siku ya leo na msanii wetu Lucky Vocalist, na labda tu tuseme tena uongezee kingine cha kuambia Mashabiki zako?
Mimi ningele yani kwa baadhi ya washabiki zangu mimi naweza nika yani cha kuongezea kabisa ni kuwaomba ama kuwasihi sana, yani wasituangushe, yani wawe bega kwa bega na sisi kabisa, kwa maana juhudi yetu ya kazi bila wao sisi hatuwezi. Unaona? Na ndio maana mimi huwaga sionyeshi kiburi. Ukionyesha kiburi kabisa yani unawapoteza. Nao da. Yaani nakuwa najitolea mimi kumsupport alafu na share kazi zake alafu ananiwekea kiburi. Yeye kama nani? Unaona? Mimi si yani mimi hapa niko Lucky Vocalist kwa leo. Kwa maana wao ndio maana huwaga niko na wasii sana. So mimi mnaniona hivyo hata ubize ubize huu ukinitumia SMS mimi nitakuwa na wajibu kweli, lakini ubize ubize usione labda ninadharau vitu kama hivyo. Unaona? So mimi nawasihi sana, Mungu azidi kuwabariki na pia kazi zetu msituchoki, tutatoa kazi nyingi sana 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 mwakani kabisa. So na ndo hivyo hivyo tu nitaka niwatakie na Merry Christmas kabisa kwenu.
Cool sana, cool sana. Na labda niseme msanii vocalist anapatikana kwenye majina gani kwenye mitandao ya social media?
Da, natumia Lucky Vocalist kwenye ubazi wa YouTube channel yangu kabisa official Lucky Vocalist. Instagram inaitwa Lucky Vocalist, yani popote pale, yani kwenye platform zote napatikana Lucky Vocalist. Audiomack, nani, iTunes, Apple Music, popote kabisa pale unaweza ukanipata ukitumia tu Lucky Vocalist, utanipata kabisa na utaona list ya ngoma zangu. Ukipenda kuenjoy enjoy, uta download, fanya hivyo utakuwa umenisaidia kabisa.
Okay, poa sana. Nafikiri tumefika mwisho wa kipindi chetu cha exclusive interview na msanii Lucky Vocalist. Ni mimi mtangazaji wako Moses King. Nyuma ya kamera ni naye mtu mbaya V Vane, Young Vane ndio yuko nyuma ya kamera. So shut up guys and thank you so much.
Oi oi wanangu wa kitaa, mpo aje huko? Leo ni Lucky Vocalist, ni msanii kutoka pande za Des Moines, Iowa. Najua unanifuatilia kwa sasa hivi na yote ananifuatilia ananifahamu kwa jina hilo Lucky Vocalist. So mkali wao wa mavoko. Ya ndio hivyo. So leo nataka nitambulishe ama nikutambulishe kwako ndugu yangu. Tunapatikana kwa MPTV, Moz Public TV. So Facebook, YouTube unaweza ukampata ukiandika tu Moz Public TV unaweza ukampate. Na pia ukurasa wa Instagram anatumia, angalia hapa, official MPTV 4, unaweka 4 kwa nyuma unaweza ukampate kwa mawasiliano zaidi na pia kufuatilia kazi zake. So ndio hivyo, unajua tunajituma sana na inabidi mumu natufuatilia. Ndio hivyo wanangu, asante sana. Ndio hivyo.